Mr. Mwanya ni multi-talented boy ambaye ni mchekeshaji lakini pia msanii. Kwa hiyo naomba tu nijulikane hivyo, lakini kwa asilimia kubwa ni mchekeshaji. Yeah. Okay, baada ya kuhitimu masomo yangu ya kidato cha sita nikaingia kwenye kuajiriwa, lakini mara baada ya kipaji changu kuonwa na watu wengi na watu wengi kuniambia kwamba yes naweza, nikakiweka kipaji changu kwenye mitandao, nikaamua okay sawa, sasa ni muda na wakati wa kuinvest zaidi kwenye social networks. Kwa hiyo nimeamua nikipeleke kipaji changu kwenye mtandao. Lakini kabla hapo nilikuwa mwanafunzi, lakini pia nikawa mwajiriwa. Simple.
Ajili ulikuwa unaishi na nini?
Yes, nilikuwa nimeajiriwa kwenye duka la jumla la vinywaji. Yes, unajua tena matajiri wetu. Yeah, kwa hiyo baada ya kuinvest kwenye mtandao nikawa nimeacha ili basi nijiajiri. Unajua sanaa ni ajira. Kwa hiyo nikaamua nijiajiri mwenyewe kwenye sanaa. Yes.
Kwa hiyo baada ya kuacha kwa moja ajili mwenyewe na maisha yanaenda.
Maisha yanaenda, namshukuru Mungu.
Hakuna mtu yote ambaye alikushika mkono, bwana Mr. Mwanya njoo una hiki na hiki unaweza tukafanya ukafika mbali zaidi.
Hakuna, kiukweli kabisa niwe mkweli, hakuna mtu ambaye amenishika mkono. Au kama ni kunishika mkono basi ni in a direct way. Yaani kwamba unakuta mtu anakwambia tu unaweza, unaweza. Nafikiri ni hizo namna ambazo naweza nikasema ni kama mtu kanishika mkono. Lakini mtu kabisa personal direct kwamba Mwanya njoo hapa, hakuna. Nimekuwa nikijipambania mwenyewe na kwa sehemu namshukuru Mungu kuna sehemu tupo.
Kidogo bwana, kabla Harmonize hajasamehewa ama penzi halijarudi, wewe ni mmoja watu ambao ulikuwa unamwombea sana msamaha Harmonize. Ni kama vile msamaha wako ulikubaliwa. Vipi, alikuwa anakutuma bwana Mr. Mwanya nisaidie au ni wewe mwenyewe tu?
Hamna, niwe mkweli, hakuwahi kunituma, lakini mimi mwenyewe tu baada ya kuona kwamba Harmonize ana mchango mkubwa sana kwenye mziki na mapenzi, amini kama haitakuwa vile anavyotaka yeye, basi huenda kuna athari kubwa sana zitatokea kimuziki. Na kama shabiki pia wa Harmonize nikawa nahitaji kusikiliza mziki zaidi na zaidi. Kwa lazima kila kitu kiwe sawa ili niendelee kuupata ule mziki. Kwa so long as nilijua tatizo ni mapenzi tena kumuhusu Kajala, nikaamua niingie na mimi kwenye waombeaji samani wa Harmonize. Nafikiri imefanikiwa, saizi kila kitu kiko poa. Saizi ni mziki mzuri tu.
Wewe unadhani kweli Kajala amemsamehe Harmonize amefuata range?
Amna, Kajala hana ushamba wa range, Kajala hana ushamba wa pesa. Ni mwanamke ambaye naweza nikasema ndo mwanamke tajiri saizi Tanzania. Yeah.
Kwa Irene tunaona anachokifanya Irene Uwoya, lakini
Amna, Irene kuna watu nyuma, kuna backup. Kwa hiyo anafanya tu kama kuwakilisha, lakini kuna backup. Kajala ni mwanamke ambaye ana pesa tena ni za kwake kabisa.
una uhakika gani bwana Mr.
Uhakika kabisa.
Mwanya? Hebu tuthibitishie.
Uhakika kabisa 100%. Kwa sababu zile tekniki ambazo Harmonize alizitumia, angekuwa mwanamke wa kwanza angeweza kukubali kwa siku moja. Lakini mimi nafikiri baada ya kuona logics na baada ya kufuatwa na watu ambao wana heshima, Kajala ndo akaona arudishe moyo nyuma. Lakini angekuwa mwanamke, ile lenje ya kwanza tu ile angenasa. Lakini akapuuzia. Amepata approach ya interview kwa ajili ya kumchafua Mnyamwezi. Approach zenye zaidi ya mabilioni, kakataa, akaona nyie vipi. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye hana ushamba na pesa. Nikisema hana ushamba na pesa, nafikiri mtu yote ambaye hana ushamba na pesa maana yake ana pesa nyingi. Yeah.
Wewe unadhani hao ambao walikuwa wanataka kumlipa Kajala wamchafue jamaa Harmonize, unadhani kweli hao ni watu wa aina gani? Unaweza ukatuambia?
Sasa hiyo siwezi ku comment moja kwa moja ni watu wa aina gani au wanatoka upande gani, lakini maadui wote wa Harmonize, haijalishi wapo Kigoma, haijalishi wapo China, haijalishi wapo, wanatumiaga njia hizo kutaka kumdidimiza Harmonize.
Vipi Mr. Mwanya, watu wengi huwa wanaifuatilia staili yako ya uchekeshaji kwenye platform ya Instagram, kwamba staili yako imekuwa sana sana ya kuwazodoa watu, hasa unaona sometimes unawazodoa wasichana, wanawake, sasa unakuwa kama unawatia hasira watu hivi sometimes staili yako imekuwa hivi ya kuwapanikisha sana watu. Kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaja na staili hii na uliona kitu gani?
Okay, naomba nieleweke hapo. Mimi comedy yangu imebezi sana kwenye kuacha message. Kwa hiyo message sometimes nimekuwa nikiwa na namna nyingi sana za kufikisha message. Sometimes message nitafikisha katika hali fulani ya ucheshi, katika hali fulani ya hasira, katika hali fulani ya kawaida. Kwa hiyo mashabiki zangu wanizoee na wategemee kuniona katika sura zote hizo, nyakati zote hizo. Na ndio maana nikajiita Shubamiti. Shubamiti ni mtu ambaye haeleweki. Kwa kuna muda utakuwa kama unielewi hivi, kuna muda nitaweza nikakuumiza, kuna muda naweza nikakufurahisha. Kwa hiyo nizoee, lakini nimebase katika kukufurahisha na kukupa message. Yeah.
Changamoto kwa ujumla zimekuwa nyingi sana kwa waigizaji kama nyie, tofauti kwamba mtu anakukatishwa tamaa. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye pia unapitia hizo comment, watu ambao wanakufuata DM na pia kwenye comment za kawaida Instagram, hiyo unaipokeaje?
Yes, mimi nimeshatoka huko kwenye kukatishwa tamaa.
Mara ya kwanza kabisa zilikopo zinaniathiri, nilikopo na feel kwamba oh yes, mbona iko hivi, mbona iko hivi, mbona iko hivi. Lakini namshukuru Mungu nimeshatoka huko. Najua nini ninacho, najua wapi napaswa kwenda na najua jinsi gani ya ku overcome hizo obstacles zote. Kwa hiyo nimeshatoka huko, changamoto zipo na hata kama ingekuwa namna gani, changamoto always zipogo, always zipo. Kwa hiyo ni wewe kujua tu kwamba nataka nini na wapi ninaenda. Yes.
Comment leo kusoma kwenye Instagram yako, shabiki mmoja anakuambia kwamba Mr. Mwanya unafanya hivi, unataka watoto, unataka wanawake. Hii imekaaje? Mbona mpaka sasa hivi mafanikio yako kwenye hiyo watu ambao wanasema kwamba unataka watoto imefikia wapi? Je, watoto wapo kweli wa kutosha?
Okay, naomba niweke sawa hiyo. Swala la watoto, hapana, mimi nikisema nahitaji watoto, nitakuwa najishusha. Labda niseme tu watoto ndo wananihitaji mimi. Na bado wamekuwa hawawezi wakapata nafasi. Sababu wamekuwa ni waharibifu. Hakuna kipya chini ya jua, wamekuwa ni waharibifu. Hawawezi wakapata kitu chochote.
Mr. Mwanya naye alishaharibiwa. Sio kuharibiwa na
Kulizwa na mapenzi? Bro, yani hata uwe nani, hata ungekuwa mjeda, hata kama mapenzi, kila mtu ni mwanga wa mapenzi. Kila mtu ni mwanga wa mapenzi.
Hebu tupe kidogo mkasa wako ulikuwaje?
Mkasa wangu mimi ni kwamba niliinvest kwenye mapenzi, nilimwamini binti mmoja, lakini mwisho wa siku akanidisappoint, akachepuka huko akacheat na vitu kama hivyo. Na mimi akili yangu yote nikajua kabisa kwamba hapa huyu kama anakula vizuri, anashonwa vizuri, anaenda saluni, basi atatulia. Lakini mwisho wa siku yote akawa ni bure. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nikaona oh yes, kwa nini ni invest kwenye mapenzi? Na hayanipi degree wala hayanipi cheo wala hayanipi beji. Nikaamua tu ni invest kwenye maendeleo. Ni stick tu kwa sababu ya maendeleo yangu basi.
Kuna watu wakasema kwamba Mr. Mwanya aliumizwa na mapenzi baada ya kwamba alikuwa anatumia fedha zake kumgharamikia msichana, kumlisha, kumvalisha, lakini matokeo yake yamekuja kutokea kwamba
Matokeo yake ni bure kabisa. Yeah, of course yes.
unahisi ni kitu gani ambacho kinawafanya wasichana wengi wanakuwa
Wasichana nafikiri ni hii inatokana na kupenda character tofauti tofauti kwa mwanaume. Hii imekuwa ndo changamoto nafikiri, kwa sababu kama ni pesa, pesa sio kigezo tu cha mwanamke kukaa katika penzi la mtu fulani. Umeona, mwingine anapenda tu muonekano tu wa mtu fulani, mwingine anapenda tu jina, mtu mwingine anapenda body. Kwa hiyo na hivi vipindi vyote vimekuwa vina nyakati kwa mwanamke. Unakuta kwa kipindi hichi cha majira ya joto anapenda sana mwanaume wa design fulani. Kipindi cha majira ya baridi anapenda mwanaume mwenye, kipindi cha njaa anapenda mwanaume mwenye pesa. Kwa hiyo yani sijajua mwalimu wao ni nani na sijajua shetani wa mwanamke yupo pande gani, na kama ningeweza kumjua mimi ningetaka kudate na huyo shetani wa mwanamke au huyo mwalimu wa mwanamke huyo.
Huyo ambaye wewe amekuumiza, unahisi kwa upande wako alikupendea kitu gani?
Pesa, kwa wakati ule nilikuwa na pesa nyingi sana.
Pesa nyingi.
Kwa wakati ule nilikuwa na pesa nyingi sana na nilikopo ninampa pesa nyingi sana. Yeah.
Pesa hizo ulikuwa unaziingiza sehemu gani? Unaona sisi tunajua kupitia kombe.
Pesa hizo nilikopo ni okay, kabla ya hapo okay, naomba nieleweke. Wakati naingia kwenye comedy alikopo hayupo kabisa. Sijui, naomba nimeeleweka hapo. Kabla yani wakati naingia kwenye comedy alikuwa hayupo kabisa. Yeah. Lakini kabla ya nilikopo ninamiliki pesa nyingi sana na ndio alikuwepo kipindi hicho. Kwa na hata matukio haya yametokea ni kipindi hicho hicho. Yeah.
Sawa, ili mpaka msichana akubaliwe na Mr. Mwanya, au sio? Ni msichana ambaye anatakiwa awe na sifa gani? Kwa sababu umesema kwamba wanawake ni watu tofauti. Kipindi cha baridi anataka wa hivi, kipindi cha pesa cha njaa anataka wa pesa. Wewe kwako msichana mpaka huyo akidhi vigezo vya kuwa naye anataka msichana aina gani?
Vigezo ni vitatu ambavyo naviangalia mimi. Cha kwanza awe na shape. Awe na shape tena iwe original.
Ya nani mfano, ukiweza kutaja mfano au Kajala au
Mfano shape kwa kibongo bongo. Kibongo bongo, unajua kuna wadada hawana followers wengi lakini wana shape nzuri sana. Kuna mdada anaitwa Gida, something like that. Yes. Lakini pia Gida. Yeah. Lakini pia kigezo cha pili, huyo msichana anapaswa kuwa awe tu ana akili. Unajua, unaweza ukadate na mwanamke alafu akili hana, mwisho wa siku sasa unakuta mmelala mtu anakuchoma. Akienda kuuliza anasema eti ufahamu wake sijui ulifanyeje. Sasa hayo masuala ya miosho, unakufa afu unaanza kujilaumu tena. Lakini pia sifa ya tatu, awe ni supportive kwa kile kitu ambacho mimi nakifanya ajue. Nikimwambia mama naenda saa 8 kushuti sehemu, aniruhusu.
Nikisema mama, yani hata nikipitisha siku 4 5 sijalala nyumbani, yani awe anaelewa kabisa Mr. Mwanya huyu ni mtu wa sanaa, awe supportive kwa kitu chochote ambacho nitamwambia.
Kwa sasa hivi upo kwenye mahusiano.
Kwa hiyo supportive, yes.
Sasa hivi kwenye mahusiano.
Sasa sipo na mahusiano na binti yoyote yule.
Kwa nini sasa? Baridi hii wewe vipi?
Nimejipa muda ya kufocus zaidi na masuala ambayo yanahusu sanaa kuliko mahusiano. Mahusiano ni very stressed.
Very stress.
Yeah. So long as napata huduma zote za kwenye mahusiano, lakini sipo official kwenye mahusiano, lakini huduma zote za kwenye mahusiano nazipata. Naogeshwa, nakula na yes.
Mr. Mwanya anachepuka, anamimina. Kanjia fulani ambacho Mr. Mwanya anakatumia.
Hayo ni mahusiano ya kisasa. Hayo ni mahusiano ya kisasa. Sio mpaka tuanze tena kutambulishana mapete manini. Hizo zinakuwa huko tunakuwa tunafungana riziki sasa. Lakini ni mahusiano tu ya kisasa.
Kwa hiyo chaka lako kubwa ambalo huwa unaendaga ni wapi?
Yes.
Tuelekeze na sisi.
Chaka kwa maana gani?
Sema ambao unaenda kutuliza kichwa nini?
Okay, sehemu ambako napenda sana kupoa. Napenda sana kupoa High Spirit. Napenda sana kupoa High Spirit. Yes, High Spirit Lounge ndio mahali ambako napenda sana kupoa.
Sawa, bwana tumalizie bana Mr. Mwanya. Timu yako inakwenda kwenye usajili na swala zima la Bernard Morrison linatajwa sana. Jamaa anakataa kutoa release letter.
Okay, na tunarudi pale pale. Tunarudi pale pale, panicking, uoga, na viongozi ambao sio bora. Wanashindwaje kumpa amini barua mchezaji ambaye anatamani kuwa katika timu ya mafanikio, kuwa katika timu ya ushindi? Unashindwaje kumruhusu sasa na ukambariki akaenda? Kwa hiyo ndio huo uoga, huo uoga. Unajua kabisa kwamba akienda mambo atazidi kutindinganya.
Tangu Yanga kitu gani ambacho unakifurahia? Kuna mafanikio tumeyapata makubwa tangu ya Yanga kuwa bingwa msimu huu. Maana naona juzi bwana umeongea sana.
Okay, cha kwanza mafanikio ni mengi. Mafanikio ni mengi. Ila kwa haraka haraka cha kwanza ni amani ya moyo, furaha, hata huwezi hata ukasumbuliwa na magonjwa, sijui ukosefu wa nguvu za kiume, akili, huwezi ukasumbuliwa. Hawezi akasumbuliwa na hayo matatizo.
Kwa maana ukiwa shabiki wa Yanga
Ukiwa shabiki wa Yanga, naomba unielewe vizuri. Ukiwa shabiki wa Yanga, hauwezi ukasumbuliwa na matatizo yafuatayo: ukosefu wa nguvu za kiume. Sijui unanielewa vizuri. Ukosefu wa akili. Yaani akili lazima tu ziwe zinajaa, kwa sababu akili zina mtindo mmoja wa kushuka, wa kupanda na wa kuwa katikati. Yeah. Na hata ukienda kwenye hizo hospitali zetu, wagonjwa wengi wamekuwa ni mashabiki wa upande fulani.
wa timu gani hao?
Upande fulani, siwezi nikausema, lakini upande fulani. Yes.
Hii ya mwisho labda ni
Okay.
bwana, watu wamemuona mpiga picha wa Diamond Platnumz Lukamba akiwa anafanya mziki, amejitoa jana, ametangaza kujitoa, anafanya sasa hivi kazi zake kwa upande wake. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye pia unazungumzia sana haya mambo akina Harmonize, akina Diamond, akina nani, tunaona mara nyingi huwa unaongelea ongelea hawa wasanii. Unaweza kuona kuna kitu gani ambacho kipo pale kwa Diamond mpaka tunaona watu wake wale muhimu wanajitoa, na wakijitoa wanaanzisha vitu vyao, wengine wanaenda upande mwingine, wengine wanaanzisha vitu vyao vingine. Unahisi kuna kitu gani ambacho kipo kwa mwanamuziki huyu Diamond Platnumz?
Okay, pale mimi navyohisi kuna mambo mawili. Aidha kuna unyonyaji au tamaa ya watu ambao wanafanya kazi na Diamond. Aidha unyonyaji wa Diamond kwa hawa watu ambao wanafanya nao kazi, au tamaa ya hawa wafanya kazi kwa Diamond. Ujue sometimes ni ngumu sana kumuona mtu ambaye unafanikisha yeye kuwa tajiri au kuwa bilionea alafu wewe kuwa katika hali ile ile. Kwa mwisho wa siku wanaamua nao kuingia katika njia zile zile ambazo Diamond anapita. Au in a simple way huenda ni ukosefu ule wa subra kwamba inawezekana vipi sasa huu Mnyamwezi akawa anatengeneza yeye pesa tu always always. Okay, na mimi ngoja niingie huko. Kwa hiyo kuna mawili, huenda ukafanikiwa, huenda ndo ukapotea kabisa. Kwa hiyo Lukawise kuingia kwenye mziki ni kitu kizuri kwa sababu tayari anaona na tayari njia zote anazijua. Kwa hiyo ni nafasi yake yeye kwenda mbali zaidi au kufa kabisa. Yaani hapo huenda akafa kabisa kabisa Lukawise, au huenda ndo akatoboa kabisa.
Lukamba.
Mambo ni mawili.
Hivi tuseme Mr. Mwanya, kwa hiyo unavyodhani game hii ya muziki kweli Lukamba anaweza katoboa?
Mimi sio mtoa riziki.
Yaani wewe na jinsi unavyoona, yaani hatumaanishi unatoa riziki. Yaani kwenye industry unavyoona na uimbaji wake unavyosikia. Maana leo tunaona EPL alipoenda kutolewa. Unavyomtazama kweli anaweza akaenda akakompete na LP ya 4.
Haya.
Yaani kiuhalisia.
Kutoka moyoni.
Yaani ongea kiuhalisia.
Kiuhalisia bwana, Lukawise bwana ana kazi. Kazi anayo.
Wewe unamshauri nini?
Yaani kutoka kwenye kupiga piga picha ile Afu twende kushoto kulia kushoto. Mziki unatumia energy, mziki unatumia maarifa makubwa sana. Ana kazi kubwa sana, ana kazi kubwa sana, anahitaji nidhamu, anahitaji kuwa creative, anahitaji kujua sokoni watu wanataka mziki wa aina gani. Ni simple, yeah.
Atoboi manake.
Akutoboa siwezi nikasema kwamba atoboe au anatoboa. Mimi sio mtoa riziki, naomba nieleweke. Ila ana kazi kubwa. Yeah.
Kwa hiyo unamwambia kwamba muziki sio kama vile
Kwa sababu kaingia tu kwenye game siku ya kwanza, anasema wanamloga.
hata wiki ana.
Wiki ana nyimbo yenyewe alosema, nyimbo yenyewe alotoa ya mapambano. Lukawise nitakupiga ngumi ndani, yani kama ana panicking fulani hivi. Kwa hiyo a calm down. Ajue kabisa watu sisi mashabiki tunataka muziki gani atuimbie. Masuala ya kusema analogwa haituhusu. Waganga wapo, atafute waganga.
Sasa unadhani atakuwa na roho
Umeona? Mambo sio ya kuongea kwenye media, sio ya kuongea public hivi kama celebrity. Unalogwa, tafuta waganga, tafuta makanisa. Mbona Mwamposa yupo? Siaende hata kwa Mwamposa. Akapigwa mafuta.
Kama anakuambia maboya.
Anasema boya sijui nini. Nyimbo inahusu mapigano mapigano. Anyway, siwezi kujua, huenda ni kwa sababu ya movie ambazo Waga amekuwa akiziact. Kama unajua ni mtu wa ngumi sana. Kwa hiyo kama aje kwanza na nyimbo kwanza ya mangumi, ikitoka ya mangumi kama itakuja mateke wala. Sisi tunachotaka sisi ni mziki mzuri. Anyway, na bless, huenda ndio ikawa safari yake ya ushindi. Ila anapaswa kuwa ngangari kweli kweli. Mziki unahitaji mapambano, unahitaji akili kubwa sana.
Bwana, shukrani sana.
Okay, shukrani. Pamoja.